Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukufahamisha mengi zaidi. Familia marehemu Mburu Kinani imejitokeza kutetea mazishi ya mpendwa wao yaliyofanyika katika makazi yake ya Gilgil, ikikanusha vikali madai kuwa alizikwa usiku bila heshima. Kinani alifariki mwezi Novemba mwaka jana, lakini mazishi yake yalicheleweshwa kwa miezi 10 kufuatia mvutano mkali wa kisheria kati ya wanawe kutoka ndoa mbili tofauti kupitia wakili wao Profesa Tom Ojienda na naibu gavana wa Kiambu Rosemary Kihika. Familia imesisitiza kuwa mazishi hayo yalifanyika kwa heshima kwa mujibu wa imani ya Kikristo na tamaduni za Gikuyu. Aidha, wamesema kuwa licha ya changamoto za kifamilia walihakikisha kuwa marehemu alipewa heshima stahiki katika safari yake ya mwisho.
We fulfilled our father's wish by laying him to rest in Gilgil the very next day. This was done lawfully, respectively, and with dignity. It is therefore false and malicious to claim that the burial was blocked, that it was done at night without ceremony, or that there was any influence over the court.
There is no property, it does not give you an upper hand in a succession battle. In a succession court, all dependents, all beneficiaries are at an equal footing. So the reason why this family chose to respect Mzee Mburu Kinani's wishes has nothing to do with any other motive. It is simply to respect what Mzee Mburu Kinani wanted.